Alimanzu, KTN News.
Wakulima wa miwa kaunti ya Kisumu wanamtaka Rais William Ruto kuondoa marufuku iliyowekwa na shirika la kilimo la AFA kufunga viwanda vya kusaga miwa hadi mwezi wa Disemba. Wakizungumza katika eneo la Muhoroni, wakulima hao wamesema kuna baadhi ya viwanda binafsi vinavyosaga miwa ilhali vile vya serikali vimesalia mahame. Wanamtaka Rais Ruto anapozuru eneo hilo hapo kesho kutoa amri na kuruhusu viwanda hivyo kufunguliwa tena ili wakulima waweze kurudia maisha yao ya kawaida.
Rais, save us from this rogue miller who is going to destroy the livelihoods of your people. There cannot be one law for private companies and another law for government companies. This is our country. We cannot let our country go into ruins because of a few selfish, greedy people. So what we want today, and we are asking government, is that Muhoroni Sugar, if private millers are opening, then Muhoroni Sugar must be opened today, because this is our factory. The suffering that we have seen here in the last 2-3 months is something you don't want to talk about.
There's a factory called Kibos Sugar Company who are harvesting the cane in our area. Which authority? Because AFA is not aware of this. The government is not aware. Where does he get his authority to operate like a rogue elephant?
We are supporting the president with the program he was having to clear the workers' arrears and farmers' arrears. But meanwhile, on this startup, we are ready to start as early as yesterday, and we are demanding to start crushing as Muhoroni Sugar Factory because we have our cane. Otherwise, we will not allow any other miller to poach cane from our zone if we are not crushing.
Katibu mkuu wa chama cha mabawabu binafsi Isaac Andabwa amemtaka Rais William Ruto kulivalia njuga suala la kupanda kwa gharama ya maisha ili kuwapunguzia mzigo wa Kenya. Aidha, amempongeza rais kwa kumwongezea majukumu waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, akisema ana uwezo wa kubadili mustakabali wa Wakenya kupitia mataifa ya kigeni.
Kuna challenges mingi katika yule mtu wa chini, wakiwamo bawabu, wale watu wa minimum wage. Hayo mishahara ambao wanapata haiwezi saidia mambo ya masomo, mambo ya chakula, mambo ya medical na demand zingine ambazo ziko katika familia basically. Nataka ni support Mheshimiwa Atwoli ya kusema ya kwamba mfuko wa mfanyikazi wa nchi ya Kenya imeenda chini na hakuna kitu, na hii mambo ya taxation. Na hatusemi ya kwamba taxation ni mbaya, lazima serikali irun government by taxes. But mimi ombi langu ni tofauti. Nataka serikali ya bottom up ya Mheshimiwa Dr. William Ruto afanye what we call salary survey katika all sectors zile ambazo zina workers katika nchi ya Kenya. Afanye salary survey ya bawabu nchini Kenya sector, private security, afanye survey mambo ya plantation, afanye survey mambo ya mechanical and maybe engineering, all those sectors. Hajue kwamba zile mishahara hawa wananchi ama workers wanapata, are they relevant kwa hizi mambo ambazo ya taxation? Because unaweza kuwa unakamua ng'ombe ambaye jenda kula nyasi for a week. Hatusemi ya kwamba tunapinga mambo ya taxation, bali maisha ya nchi ya Kenya imeenda juu sana.
Wakenya wanaoishi kando kando ya mto Tana wameshauriwa kuchukua tahadhari ya mafuriko kabla ya mvua ya El Nino inayotarajiwa. Akizungumza baada ya kuongoza kikao cha kamati ya kaunti, kamishna wa Garissa Solomon Chesut amesema tahadhari hiyo inahitajika ili kuzuia maafa, uharibifu wa mali na magonjwa yanayotokana na maji. Mkurugenzi wa mipango maalum kaunti hiyo Mohamed Dubo amesema kaunti hiyo imejiandaa ipasavyo ikiwa ni pamoja na kuweka bajeti inayohitajika.
As you know, we are expecting an enhanced rains in October, November, and December. For that reason, we have called all our partners, all stakeholders today, and we are just doing a preparation meetings where we wanted to know we are doing a stock taking of what we have in terms of human resource, what we have in terms of logistics, what we have in terms of all resources, including Monetary and budgeting for all the issues. As you know, in Garissa we are lying in the Tana River, and during floods usually we have a large population affected, especially displaced persons.
Specifically, we have addressed the issue of El Nino, anticipated El Nino rains. We have gotten a report from our Met department that we are expecting above normal rainfall. And as Garissa County, we are on a low-lying area, especially along the Tana River. Sometimes Tana River is a blessing to us, but when the rains are above normal, then it becomes a disaster. That's why we have mobilized all our stakeholders and donors, over 50 of them we have sat here today to discuss on the way forward and they prepare.
Wakati huo huo, mamia ya wafugaji kutoka maeneo kame ya kaunti ya Kajiado wamehimizwa kugeukia pia kilimo cha mboga na matunda, haswa wakati mvua ya El Nino inapotarajiwa. Mashirika kadhaa yamejitolea kuwapa mafunzo ya kukuza mazao yanayostahimili kiangazi ili kuepuka hasara ya kupoteza mifugo kila msimu wa kiangazi. Wakulima wengi eneo hilo wanajifunza kutokana na mpango maalum wa kilimo shuleni ulioanzishwa katika shule ya wavulana ya Ildamat.
Zaidi ya hapo, tunasema kuna mvua kubwa ambayo inatarajiwa na tumewaalika wazazi wetu, wamekuja wakalima na sisi, wameelewa namna ya kulima na ukulima bora. So kilimo shuleni tumepanda mahindi, tumepanda maharagwe, tumepanda mboga za kabiji na nyanya na vitunguu na kadhalika, ambazo zinaweza watosha wanafunzi hawa katika tamu yao nzima.
Kilimo Shuleni is a program that is going to solve the issue of food security. It's going to try and also improve on the retention of students in schools. And in the long run, it's going to be able to change the pastoral communities because they are going to develop skills, alternative skills to pastoralism.
Huku swala la ukosefu wa vitambaa vya hedhi unapowaathiri wanafunzi wengi wa kike nchini, wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Our Lady of Mercy mjini Busia wamebuni mbinu ya kutengenezea visodo ambavyo vinaweza oshwa kwa kutumia vifaa vinavyopatikana katika jamii. Wanafunzi hao waliotengeneza kikundi kwa jina Tuseme Club kwa ubunifu wanatumia taulo za bei rahisi kutoka sokoni, nguo kuukuu na kushona kwa kutumia mikono kufanikisha shughuli hiyo ambayo wanasema kuwa imewapunguzia gharama ya kununua visodo kutoka madukani. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Esther Wanyama alisema kuwa ubunifu huo umesaidia pakubwa katika kuwapunguzia gharama wazazi ya kununua visodo ambavyo bei yake imekuwa ghali, mbali na kuwawezesha wanafunzi kuhudhuria masomo bila kukosa.
This project to teach the girls how to make the reusable sanitary pads. And this is because in our club we talk about speaking out. So speaking out means the girls are supposed to speak out, they're not supposed to keep quiet with their problems. And we know that one of the challenges they face mostly because it's an urban school, though poverty is there.
A girl without these sanitary towels is very uncomfortable and cannot learn well. So when they are comfortable, they have no challenges of sanitary towels, I'm sure they will concentrate in class, and it is also going to help the parents because the parents are spending a lot of money.
We have had challenges of absenteeism among the girls, especially when it comes to menstruation period time. They are forced to be out of school. But as I talk now, almost 100% of schools, girls in our schools are in school, courtesy of this project of making sanitary pads locally.
Wito unazidi kutolewa kwa mikakati zaidi kuwekwa ili kumaliza dhulma dhidi ya wanawake katika jamii. Wakizungumza wakati wa warsha ya mafunzo ya wakufunzi iliyoandaliwa na shirika la Femnet kwa ushirikiano na UNFPA, imebainika kuwa bajeti za taifa na zile za kaunti hazitengi fedha za kutosha kukabiliana na ongezeko la dhulma za jinsia ambazo zinaongezeka kila uchao. Wakati huo huo, washikadau hao wamesisitiza iwapo bajeti zitaimarishwa kwa lengo la kuwapiga jeki wanawake wajiendeleze kiuchumi, basi itakuwa suluhu ya kumaliza dhulma hizo. Vilevile wamebainisha kuwa jumbe za kulaani vitendo vya dhulma za kijinsia hazijakuwa na uzito unaostahili, hivyo kutaka kuboresha kwa ujumbe na kampeni za kupinga vitendo hivyo.
To make sure that we do action these strategies, but at the same time also increase on the funding or the fundraising aspect.
It is about ending violence against girls and women across the continent, not just through making promises, but coming up with very substantial plans that can be followed up by the budgets with our government so that we are able to invest in making sure that we are ending violence against girls and women across the continent.
The prevalence of gender-based violence is increasing from time to time due to different factors. So integrating the budgeting aspect into the national action plans is really a necessity at this time because we need to comprehensively respond to gender-based violence.
So if you're looking at ensuring that we end all forms of violence, it means that part of our processes is to ensure that budget advocacy is included in this particular engagement, and that we're investing in looking at their participation and having budgets respond to their specific needs, both the strategic and practical gender needs, so that they're able to holistically participate in development.
Kampuni ya Safaricom iliweza kuzuia ajira milioni 1.2 ya Wakenya, hali ambayo imechangia kima cha shilingi bilioni 909.5 katika uchumi wa Kenya katika kipindi cha fedha kilichokamilika. Kulingana na ripoti yake ya fedha iliyozinduliwa hii leo, kiwango hicho cha fedha ni ongezeko la mara 15 ya kiwango cha mwaka uliopita. Hatua hiyo imechangia thamani ya huduma na bidhaa zake kwa wateja, wauzaji na mawakala wake kwa asilimia 17 ikilinganishwa na mwaka 2022. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa, ongezeko hilo pia limesaidia kukuza uchumi kupitia biashara na matumizi yake kipindi cha fedha mwaka huu. Kwa sasa kampuni ya Safaricom imezingatia ukuaji wa sera na mikakati yake baada ya kupanua mbawa zake nchini Ethiopia.
Our platforms to connect people to people, opportunities, and information while we transform lives. This report sets out milestones for becoming a purpose-led technology company. It describes our actions, our opportunities, the challenges in empowering the tech ecosystem in Kenya and beyond.
Today, we are releasing our 12th sustainability report. And we are very proud to showcase our commitment to transparency, to accountability, and credibility. So thanks to our sustainability-focused efforts, we recently announced something which is a first of its kind, the 15 billion sustainability-linked loan, which has been showcased across Africa and was announced during the climate summit that we recently had in Kenya.
Mzozo wa uchimbaji mawe katika timbo mpaka wa kaunti za Kiambu, Kajiado na Nakuru umeibuka tena katika sehemu ya Ndeiya. Mzozo huu umesababisha matimbo ya mawe na kokoto sehemu ya Ndeiya, kaunti ya Kiambu kufungwa baada ya mvutano huo kushuhudiwa. Kulingana na chifu wa Ndeiya Elizabeth Wangari, wamiliki wa mashine ya kusaga mawe kutoka kaunti jirani ya Nakuru wanaingilia na kuleta fujo ili mwekezaji anayechimba mawe Ndeiya afunge ndio wapate soko la mawe wanayochimba. Wakazi wa Nduini, Ndeiya wametaka serikali za kaunti ya Kiambu, Nakuru na Kajiado kuwa na kikao na kutatua hali ya mipaka yao ili biashara iweze kurudishwa pamoja na uchimbaji wa mawe uendelee ili wakazi wapate nafasi za kazi kama walivyoahidiwa.
Mzozo wenye umeanza haujaanza na watu wa hapa. Watu wa pande ya Kajiado na Nakuru ndio wameanza na huo mzozo, ndio wanufaike na huu mradi ukue katika mikononi mwao, ndio wakuwe wakiutawala. Na wamesema wazi ati 70% ya watu wenye wataandikwa hapa ni watu kutoka area zao. Ndio tunaomba maombi, maombi sana ati gavana wetu wa Kiambu, tafadhali Honorable Wamatangi, kukiwezekana wakae chini na gavana wa upande wa Nakuru na gavana wa upande wa Kajiado, ndio watu wabie wazi na watuonyeshe wazi mipaka iko namna gani.
Kama sisi watu wa Kiambu tunaona kama wanaona kama tutaingilia biashara yao, cause hapa ni karibu sana na Nairobi, na in fact tuko kwa njia sana, hii kampuni iko kwa barabara sana. Kwa hivyo tunaona kama wanaona tunaingililia biashara yao, tutachukua customers wao wakuwe nanunua mawe kwetu, wakose kununua kwao.
Hiyo mradi ako naye ni iko kwao, lakini hii iko kwetu, asiingilie hata kidogo, kwa vile hata sisi pia tuna mahitaji yetu.
Hatutaki watu wengine watuingilie, tutamlinda huyu investor mpaka mwisho. Hawa wengine kaunti zingine wakae kwao.
Serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet imetia saini mkataba wa ushirikiano na shirika la huduma ya ukaguzi wa afya ya mimea ya Kenya KEPHIS ili kuimarisha kilimo cha kaunti. Mwenyekiti wa shirika hilo Joseph Meruika Muthari amesema kuwa kama shirika watakuwa wakitoa msaada wa kiufundi kwa wakulima ili kuwawezesha wao kuzalisha mazao yanayokidhi viwango vya soko la kimataifa. Kwa upande wake, gavana wa kaunti hiyo Wesley Rotich amesema kuwa hatua hiyo itaenda kupiga jeki wakulima katika bonde la Kerio kwa kuwawezesha wao kupata mbegu bora, hali kadhalika kuwakabili watu wasio waaminifu wanaouza mbegu gushi, jambo ambalo limeathiri uzalishaji wa chakula katika eneo hilo.
Tumesema tutashirikiana na serikali yako ya Elgeyo Marakwet tuhakikishe tumeleta wataalamu hapa, tumesunga maneno ya hii wadudu wanaitwa fruit fly wanatatiza wakulima wa maembe, na tungependa kuhakikisha maembe ya Elgeyo Marakwet yanatoka hapa, labda hata through hapa Eldoret Airport, yanapelekwa Europe, yanapelekwa Ulaya, ya Ulaya yanapelekwa China na huko pahali ingine.
Na tumepata njia ambayo tutaanza kutrain staff wetu wa county. Baada ya staff tuna train wakulima jinsi ya kuaccess ile market ya ng'ambo kutumia Eldoret Airport ama hata JKIA. Kwa hivyo tumepata, na nataka niwapee fursa kuwaambia wakaribu karibu sana Elgeyo Marakwet, na tunashukuru kwa hiyo partnership ambayo tutahakikisha kwamba watu wetu wanaanza kupata network ama yanaanza kupata access to international market.
Where we have come to partner with the county government to ensure that we'll be able to support the farmers to be able to export their mangoes, avocados, chilies, and so on by certifying them that they are free from pest and diseases and issuing them with phytosanitary certificate so that they can access various market destinations across the world.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, tupatane tena mwendo wa saa 12 kamili kwenye jukwaa la KTN. Endelea kutazama KTN News.